Shalom na kusalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Apewe sifa Mwokozi. Jina la Yeshua likapate kukuondolea dhambi na uovu ulioishi ndani kabla ya kukutana na Bwana. Kila atakayeniamini mimi hatahukumiwa, bali asiyeniamini amekwisha kuhukumiwa. Maana nalifanyika mwili ili ninyi mfanyike roho, naye Roho awapa wenye miili uhai na uwezo wa kufanyika roho. Lakini wale walio tayari ndio watakaompokea bwana harusi. Kulikuweko na wanawali 10, watano wenye hekima na watano wapumbavu. Wenye hekima walitwaa taa zao na mafuta, bali wapumbavu walitwaa taa zao wasitwae mafuta. Bwana harusi alipokawia kuja, mafuta yaliisha kwenye taa za wapumbavu zilizima, lakini taa za wenye busara zilizidi kuwaka. Wapumbavu walijaribu kuwaomba wenye busara mafuta, hawakupewa. Pewe sifa Mwokozi. Kwa hiyo huenda umeokoka, lakini wewe ni yule binti, wale binti watano wapumbavu. Wapumbavu ni wenye dhambi. Mpumbavu ni aina ya uokovu ambao haujajawa na Roho Mtakatifu. Aina ya uokovu ambao hamna tofauti kubwa ya maisha yako ya dhambi na maisha yako ya sasa. Aina ya uokovu ambao huna tofauti wewe uliyekuwa hujaokoka na wewe uliyeokoka. Tofauti ni kidogo sana. Tofauti ni kwamba wewe unaenda kanisani. Mungu anachukizwa na aina mbili za uokovu zilizoinuka makanisani. Kuna modern salvation, uokovu wa kisasa, na kuna uokovu wa hirizi. Uokovu wa hirizi sasa ni hawa watumishi waliojawa na hirizi na roho za utambuzi. Hawa manabii wa uongo wamejawa na hirizi na roho za utambuzi ndani yao. Ndio maana wanaweza kujua jambo lolote kukuhusu, lakini hawawezi kukutendea lolote. Yaani hawawezi wakaomba kikatendeka. Sasa muhubiri, yani wokovu wa hirizi umeingia ndani ya wanaojiita watumishi wa Mungu, na wokovu wa hirizi unazaa mtu ambaye hajatubu dhambi. Hata awe amehubiriwa ukweli wa aina gani, bado maisha yake hayabadiliki. Maana hirizi ni roho chafu, ni baadhi ya malaika walioasi. Sasa hawawezi wakakupa uokovu, maana uokovu wa kweli watoka tu mbinguni. Shetani hana nia kwamba uwe unaomba sana, hana nia uwe ukisoma maandiko na kuelewa, hana nia ya wewe kukua kwamba unazungumza na Mungu binafsi, hana nia ya kwamba uwe tu ukimsikiliza huyo mhubiri wa hirizi na akizidi kukupanua kutumia hirizi zake. Haleluya! Sifa za uokovu wa kweli, sifa za mtu aliyeokolewa na Mungu. Mwanzo mtu huyo huwa anaishi dhambi. Kabla akutane na uokovu alikuwa anaishi dhambi, na ikiwezekana ni dhambi ambazo hata ni aibu kuzitaja mbele ya watu. Huwa anakuwa anaishi dhambi kabla kukutana na Roho Mtakatifu. Yaani ana jambo la kujua kwamba Mungu kabla akuokoe hukuacha uonje sehemu ya pili hii ya dhambi, uone hamna msaada kwenye sehemu hiyo, ndipo atajitokeza. Uokovu wa Paulo ulikuwaje? Nikiulinganisha uokovu wa Paulo na uokovu wako, nera kaidreseka mola glory masi ladra yadrasika, napata uokovu wa aina gani?
Na wakati maandiko yamesema kanisa la mwisho liwe na utukufu, yani maana liokoke vizuri sana kuliko hata akina Paulo. Pray God rai sailai, muombeni Mungu awapeni wokovu huo, kwa maana ninyi peke yenu hamwezi. Mmejawa tuna roho za upuzi, mmejawa tuna roho za upuzi. Haleluya. Nasema lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana akamwendea kuhani mkuu. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu ambao dhambi zao zimebadilishwa tu, amebadilishiwa tu namna ya kutenda dhambi na akaambiwa sasa umeokoka. Hiyo ndio wokovu wa Bwana Yesu, nakukubali uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Rudia maneno haya. Hiyo ndio uokovu, yaani unabadilishiwa tu aina ya dhambi. Kama ulikuwa unashinda baa, sasa unashinda kanisani ukiwa msherati. Kama ulikuwa unafanya usherati kwenye baa, sasa unarudi kufanya usherati kanisani. Hiyo ndio inaitwa modern salvation, uokovu wa kisasa. Uokovu wa kisasa umepungukiwa na kitu kinachoitwa Roho Mtakatifu na ufalme wa mbinguni. Kumbuka, ufalme wa mbinguni upo tu mahali alipo Roho Mtakatifu peke yake. Kama Roho Mtakatifu hayupo sehemu hiyo, hakuna ufalme wa mbinguni. Mwana wa Adamu akawaambia, ufalme wa mbinguni hauchunguziki kwa sababu unakaa ndani yenu. Haleluya. Ota yakada yasika. Yaani ufalme wa mbinguni huja kwa huyo Roho atakayeishi ndani yako, ndiye atakuzalia matendo ya kukupa kibali kuiona paradiso ya Mungu. Sauli akiwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Kwa nini Israeli wanang'ang'ania sana kuizima imani aliyoianzisha Yeshua wa Nazareth? Inamaanisha ile imani ilikuwa tofauti na ya Paulo wa Mafarisayo. Ile imani ya Paulo aliyelelewa kwenye dini ya Kiyahudi ilikuwa tofauti na imani aliyoleta Bwana Yeshua na wanafunzi wake. Ndio maana makuhani ni nani? Yaani ni wachungaji na kila mtu aliyesema anamwamini Mungu na anamjua Mungu katikati ya Wayahudi anatafuta kuwaua wanafunzi wa Bwana. Jiulize, wewe umeokoka, pia huyu anasema ameokoka, lakini anatafuta kukuua. Ina maana anaona wewe unahubiri injili tofauti, maana mnatofautiana kwa injili, kwa mtazamo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Injili ya Bwana Yeshua wa Nazareth na mitume wake ilikuwa injili ambayo wamejawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio maana unaona Petro akianza kuambia Wayahudi kwa habari za yule kiwete aliyeinuka, na kwa jina tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Alijawa, Biblia inasema Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia wazee wa Israeli, ninyi mnauliza habari za jambo jema alilotendewa mtu huyu. Petro akifanya nini? Akijaa Roho Mtakatifu. Kuna imani inayowekeza sana na inayozingatia sana ujazo wa Roho Mtakatifu, na kuna imani za kawaida ambazo mtume ndiye amenua irizi, ako nayo tu kuwamulika na kuwatesa kwenye vifungo vingi na kuwaambieni kwamba safari ya mbinguni tupo tunaenda. Safari hii ni nyembamba. Kila atakayejawa na Roho Mtakatifu amekanyaga hatua ya kwanza kwenye njia ya kuelekea mbinguni. Utajawa aje na nguvu za Roho Mtakatifu? Watu wanasema nimeomba sijajawa. Roho Mtakatifu wa wale walio hapa kwenye chaneli rebo seka dabasika reko rebo yandabasika. Roho Mtakatifu hatakuja kama huyu mwingine. Hapa anakuja baada ya wewe mwenyewe kujua mambo kadha wa kadha. Yaani ina maana huwezi ukaokoka leo na ukajawa na Roho Mtakatifu leo.
Hapana. Sio hivyo. Huyo ndo Roho Mtakatifu ambaye akupeleke mbinguni. Amekujaa lakini bado unavaa mavazi ya mwanamume na ni mwanamke. Amekujaa lakini bado maisha yako hayajabadilika. Hapana. Huyo ni Mungu ambaye hakupeleki mahali popote wala hatawahi kusaidia. Hizo ndimi unazozinena hazitawahi kusaidia. Anenaye kwa ndimi ni sharti matendo yake yafanane kinenacho kwa ndimi ndani yake. Lazima mnifanane mimi mwana wa Adamu. Lazima mnifanane mimi Bwana wa nchi yote, mpate kufanana na mimi, basi mtanistahili katika ufalme wangu. Nayasema maneno haya nikiwa duniani, ili ninyi mpate kuwa na amani moyoni mwenu, ya kwamba mmemuona Mungu, nanyi mmemuona Mungu katika mwili, mwana wa Mungu aliye hai. More glory God. Mungu anaweza akakuibia siri ambayo watu wengi hawana. Furahi sana na usishughulike na watu. Wakati mimi na injili tofauti, unaona nikishughulika na hizi zingine, sikuwaambia tokeni huko kujeni huko. Lakini sishughuliki kwamba mbona wote wanahubiri kuhusu ubatizo wa maji mengi na mimi nakataa ubatizo wa maji mengi ni dhambi. Yaani ukiona tu wengi wanavyo, tazameni watu walienda mbingu na kuzimu, hata kuambia kwamba 99% ya Wakristo wanatupwa jehanamu. Sasa hii 99% inapaswa kubadilishwa na kuwa kwamba 99% ya watakatifu kwenye dini ya utakatifu wanaenda mbinguni. Kwa sababu Mkristo ni mtu ambaye amekuja kutiwa moyo. Uokovu wa kisasa ni uokovu ambao unaweza ukavaa mapambo na ukawa bado umeokoka. Unaweza ukakosa kuomba kwenye hata mwezi mmoja lakini bado umeokoka. Lakini ukiokoka nini kinatendeka? Kwanza lazima uwe ulikuwa unaishi dhambi na ukatoka ndani ya dhambi ukaletwa huku. Hiyo ndio mwanzo tu. Sote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Watu wanasema kwamba hakuna mtakatifu duniani, maana Biblia inasema sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Amini mimi nawaambieni, yeye atendaye dhambi ndani ya wokovu tena sio kupungukiwa na utukufu, bali yupo kwenye njia ya kukufuru nguvu za Roho Mtakatifu. Amini amini nawaambieni, yeye asiyezingatia utakatifu ndani yake hawezi akawa mwanafunzi wangu. Maana mwanafunzi wangu hujifunza kweli kweli kutoka kwangu, naye hushikamana na Bwana wake, naye Bwana wake akampeleka paradiso ya haki. Kila aniaminie mimi atatenda haki. Amini amini nawaambieni, yeyote aniaminie mimi atatenda haki, na haki itakaa ndani yake, nami nitakaa pamoja naye. Maana mimi ni mwenye haki, mwenye haki atokeza duniani ili kuwazaa wenye haki wengine. Haki ni nini? Haki ni uhalali na kibali cha kurithi ufalme wa mbinguni. Hiyo ndiyo haki. Uhalali na kibali cha kurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ukiitwa kwamba wewe ni mwenye haki, ina maana wewe una kibali cha kurithi uzima wa milele. Hicho kibali kinatokana na maisha ya nje na ya ndani. Je, ndani umetoa hasira? Je, ndani umetoa masengenyo? Ndani umetoa huzuni? Ndani umetoa dunia? Ndani umetoa umaarufu? Ndani umetoa tabia mbaya mbaya? Na nje yako ipoje sasa? Nje yako ipoje? Nje yako inafananaje? Je, unavaa kwa kujisitiri? Je, unavaa mavazi ya sanamu? Je, unavaa viatu vya kiburi? Je, unatumia mapambo? Nje inafananaje? Nitakusemaje kwa habari zako? Nitasemaje umeokoka wakati na kuona umetumia mapambo na mawigi? Nitasemaje umeokoka wakati naona ukimsengenya mwenzako? Nitasemaje umeokoka wakati na kuona ukisikiliza nyimbo za kidunia na kuona ukitazama filamu za kidunia? Nitajuaje umeokoka? Tazama matendo, matendo ya ubiri. Amini amini nawaambieni, Kila mtu yeyote ambaye matendo yake hayafanani mwana wa Adamu, basi yeye hana uokovu wala hana udhuru kwa dhambi zake. Maana mataifa ni mimi niwashuhudiaye kwamba mna dhambi, lakini Wayahudi walishuhudiwa na Yeshua, na pia Yeshua awashuhudie ninyi ya kwamba ninyi mna dhambi, na msipoungama dhambi zenu nanyi mtahuzunika. Maana nalikuweko pamoja nanyi nikitaka kuwaokoa ninyi, mkagairi, ninyi mkageuka. Lakini sikilizeni habari njema iletayo wokovu kwa wote. Kila atakayezikataa njia za baba yake na mama yake akazifata njia zangu, huyo ananistahili mimi. Ampendaye ndugu kuniliko anistahili katika wokovu wangu, wala ampendaye baba kuniliko, wala mama ampendaye binti kuniliko hanistahili katika wokovu wangu. Apendaye chochote kuniliko mimi hanistahili katika ufalme wangu. Maana ufalme ule ni wa umoja na ufalme ule ni wa utakatifu. Tamanio lako ni nini ndani ya wokovu wako? Je, unatamani kubarikiwa na kuwa na magari? Ama mwanzo unatamani nikaurithi uzima wa milele? Tamanio lako ndio mwisho wako. Kama unatamani kuingia mbinguni utaingia, na kama unatamani kuwa tajiri utakuwa tajiri wa jehanamu. Kumbukeni kuwa tajiri katika roho. Nina maana ya kwamba kumbukeni kuwa tajiri wa matendo matakatifu, na mchukie dhambi katikati yenu. Kila atendaye dhambi hajatoka kwangu, wala hajawahi kunijua, wala kweli yangu haikai ndani yake. Bali yeye atendaye utakatifu, yeye ananifahamu, na kweli yangu yakaa ndani yake. Kweli ni nini? Neno langu ndiyo kweli, nayo kweli itawaweka huru kweli kweli. Kila aliye na dhambi, njoo ujifunze kwangu. Tazama, mafundisho yangu ni roho na ni uzima. Ni Roho Mtakatifu akusafishaye dhambi zako na kukuosha makosa yako. Kila atakayesikia sauti yangu na kuitii, basi imenipasa nimpende huyo kuliko vyote na nimweke juu ya vyote. Hebu sikiliza habari hizi. Roho ya mwanadamu ina ukweli sana kuliko moyo wake. Roho ya mwanadamu ina ukweli sana kuliko mwili wake. Mwili unaweza kujisitiri, lakini roho yako inaonekana kuwa uchi. Mwilini unaweza ukafunga kitambaa, lakini rohoni kichwa chako ni kiwazi. Kitambaa cha mwili ni fumbo tu la kumaanisha kichwa chako kifunikwe na uwepo wa Roho Mtakatifu. Kitambaa cha mwilini ni fumbo tu kumaanisha kichwa chako kifunikwe. Kichwa chako kifunikwe na neno na Biblia takatifu na mwavuli wa nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Mwana wa Adamu ni nafsi tatu, lakini ni mtu mmoja, naye ndiye Mungu wa pekee. Juu mbinguni Mungu ni mmoja, mwabuduni huyo katika roho na kweli. Naye Mungu ajifanyapo mwanadamu, amejifanya mwanadamu ili mpite kwake na murithi ufalme wa mbinguni na mpate kumwona Mungu katika roho. Huwezi ukamfikia Mungu katika roho kama bado hujamwamini, kumpenda na kushikamana na Mungu katika mwili. Utampendaje mwana wa Adamu? Kila anipendaye atazishika amri zangu, nami nitakuja na kukaa pamoja naye. Wakati utaisikia sauti yangu inenapo lugha za malaika ndani yako, basi jua kwamba wewe unanipenda. Wakati utasikia sauti yangu ndani ya akili yako ikikwambia maandiko haya yanasema hivi na hivi, basi wewe unanipenda. Anipendaye atayasoma maandiko yangu matakatifu na kuyatia ndani ya vitendo. Bali asiyenipenda hatasoma Biblia takatifu, bali atasoma vitabu vya sayansi na atasoma vitabu vya kidunia ili awe na hekima ya duniani. Hekima niitoayo sio kama hekima ya duniani, wala maneno yangu sio kuwa ni maneno ya hekima yapate kuwaokoeni, bali ni maneno ya hekima ya mbinguni. Hekima ya duniani ni dharau kwa Mungu, na hekima ya Mungu ni dharau kwa dunia. Tazama, wote wenye Mungu wanafanana tofauti na dunia. Makanisa yenu yamepungukiwa, na haya ndiyo asemayo Roho Mtakatifu. Kila atakayejikwaa aamke na amfuate Mungu wake. Bali kila mtu ambaye atafuatana na mchungaji wake atakayempotosha, basi awe tayari sehemu atakayowekwa mchungaji wake ndipo atakayewekwa.
Kulikuweko na mtu mmoja alienda kuchunga kondoo wengi, lakini aliwapeleka malishoni mahali hamna chakula. Na kukapita mchungaji mmoja aliyetumwa kuwatoa wale kondoo na kuwapeleka palipo malisho mema. Huyo mchungaji alipowaambia kondoo ya kwamba mimi nalitumwa na yeye aliyemtuma huyu ya kwamba niwachukueni kuwapelekeni mahali kuliko na malisho mema na kuna maji makaya, lakini wengi walikataa. Kondoo wengi walisema, sisi twamjua huyu, wala sisi hatuelewi sauti yako. Lakini kila atakayeelewa sauti ya mwana wa Adamu, basi yeye ameokoka na afurahi sana na kushangilia, kwa kuwa ufalme wa mbinguni ni wake. Tazama, yule ambaye wewe unamsikiliza ndiye ambaye atakutawala katika roho. Ukimsikiliza nabii wa uongo, basi uwe na uhakika shetani atatawala maisha yako katika roho. Na ukisikiliza injili zidanganyazo na mafundisho ya mashetani juu ya mwanamke kahaba Yezebeli, basi jua kwamba roho ya Yezebeli itakaa juu yako. Jiulizeni, kwa nini makanisa yenu mengi mnatumia mapambo? Kwa nini makanisa yenu mengi dhambi inatajwa katikati yenu? Ni kwa sababu ninyi mnaishi mafundisho ya mwanamke Yezebeli, ajifanyaye kwamba ametoka kwa Mungu, lakini matendo yake na maneno yake hayafanani Mungu wake. Yezebeli ni nani? Kila mhubiri anayezaa mwenye dhambi, kila mhubiri atendaye dhambi ni mwanamke Yezebeli, naye atazaa waumini wenye dhambi. Ndio maana uokovu wa kisasa ni aina ya uokovu uliotoka jehanamu, wala uokovu huo hautawahi muokoa mtu yoyote. Lakini uokovu wa zamani ni mapito ya manabii na mitume walioishi kwa kuongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo uokovu huo, atakayekaa na kushikamana nao atapata kufarijika, naye atapata kufunuliwa nguvu zangu, na atapata kuburudika na kukaa na amani ndani yangu. Tazama, yeyote atendaye haki ana haki ndani yake, nami imempasa nimweke sehemu ya haki. Bali asiyetenda haki hana haki ndani yangu, wala yeye hajawahi kukaa ndani yangu. Kaeni ndani yangu nami nakaa ndani yenu, kwa sababu mimi najua niendako, nanyi hamjui mwendako, lakini ninyi mtajua kitambo kidogo. Kwa kuwa mimi imewapasa niwapeleke ninyi niendako, ili niwepo nanyi muwepo. Duniani hapa siyo sehemu kwangu, nyumbani kwa Baba yangu ndiyo sehemu kwangu. Katika ufalme ule uliokuwa wake akanipa, na wanadamu walikuwa wake akanipa mimi, ili mimi niwape uzima wa milele. Kila ayaaminie maneno yangu atajawa na nguvu za Roho Mtakatifu ndani yake, naye atapata ondoleo la dhambi. Usiishi kadiri na mapenzi ya wanadamu, bali ni afadhali uishi kwa kufuata mapenzi ya Mungu. Ni afadhali wewe usieleweke na wanadamu, lakini Mungu akuelewe. Maana Mungu akuelewapo atashikamana na wewe. Wanadamu ni wanafiki na ni wabatili, roho zao hubadilika kwa kuwa zimejawa na uovu. Wao hawanipendi wala maneno yangu hawayashiki, ni kwa sababu wamejawa na yule mkuu wa ulimwengu atendaye dhambi ndani ya kanisa. Shetani amehama toka nje ya kanisa, ameingia kanisani, na ni wachache waionayo giza iliyofunika makanisa, lakini wengi hawaioni, bali wanaifurahia na kuitukuza. Shetani amegeuka kuwa malaika wa nuru, naye aabudiwa duniani na wanadamu wengi. Lakini tazama, mimi nawaambieni, kila atakayesikia sauti yangu nipazapo na kunitii, basi yeye ataurithi ufalme wangu. Maana mimi nalitoka mbinguni, nami imenipasa niwachukue wote watakaoniamini mimi katika ufalme wangu. Ole wao wote watakaokosa kuiamini sauti hii, maana ipo siku atadai sauti hii, lakini jumba la hukumu nitakuchekelea na kukudhihaki. Maana hapo nitakuwa katika umbile langu la roho, nina miguu iliyosuguliwa kwa shaba, nina nywele za dhahabu zilizobaniwa kwenye banio jekundu, na nina mkanda upitao kifuani mwangu. Nanyi mtasadiki maneno haya siku mtakayoona. Maana kulikuweko na wanadamu kikundi. Kuna wale walioambiana kwamba mbona tusisadiki sasa hivi? Wengine walisema kwamba lazima nione ishara, lakini walipoona ishara walisema kwamba naomba nione ishara kadha wa kadha.
Walipokuwa wakisubiri ishara nyingi, walistukania kwamba yule atendaye ishara hayupo katikati yao, wala tena hatawahi kuwepo milele na milele. Wengi walihuzunika kwa kuwa walikosa kuyaamini maneno yake, na imefika nyakati ambazo maneno yake hayapo tena duniani. Maneno yangu hayapendezi walimwengu, na sharti wamepaswa kunichukia mimi na kuyachukia maneno yangu, na ikiwezekana watajaribu kuyatoa duniani. Ni afadhali uyashike na kuyaamini wakati huu, wakati ningalipo duniani. Nimeyatunza maneno yangu, nayo roho yangu yatanda juu ya ulimwengu mzima. Lakini ninyi msiposadiki wakati huu, nanyi mtalia na kuomboleza, mtakimbia YouTube kutafuta mahubiri yangu, lakini hamtayapata. Maana mahubiri yangu yatatolewa na walimwengu. Maana nalikuweko nikasema kwa habari zangu, nanyi mkakosa kunisadiki. Mtatafuta sauti hii nisemapo ya kwamba ole wenu wenye dhambi, nanyi fuateni njia yangu, nanyi mtafika. Mimi ndimi ule uzima ambao mwanadamu aliupoteza katika shamba la Edeni, nami uzima huo nakupa, nami nitakupa uzima, nao utakuwa na uzima teletele, uzima wa sasa na uzima wa mbinguni. Kila aokokaye lakini bado magonjwa yanakufata, inapaswa uzidi katika uokovu wangu, maana mimi ni kuokoako na kuokoa na kila dhuluma ya dunia hii. Sikuokoi tu na mauti ya jehanamu, bali na kuokoa na vyote vya dunia hii. Mola glory si reka labaya seka mola ragara rasika lebo lebo lesaya. Heri wao wale watakaotenda matendo matakatifu. Heri wao wale watakaoyaamini maneno yangu. Amini amini nawaambieni, kila jicho lililotazama mwana wa Adamu lina hukumu kali mbele yake, nalo halina udhuru kwa ajili ya dhambi yake. Maana jicho lenyewe lina picha itakayosimama siku ya hukumu, ya kwamba ulimwona mwana wa Adamu. Wengi watasema sikumwona mwana wa Adamu, nao wataambiwa tazama ukutani. Ukitazama ile picha kwenye macho yako itamulika ukutani, nao utaambiwa huyo ni nani? Utaniona ni mimi. Utamwona kijana wa Kiafrika asemaye ondoleo la dhambi liko katikati yenu, lakini ninyi hamuamini. Kila asiyeniamini ana nguvu tofauti ndani yake ambazo si za Mungu. Kwa kuwa mwanadamu peke yake hawezi akamkataa mkombozi wake, lakini atamkubali na kumpenda sana. Lakini yeye amkatae amelishwa maji machafu. Kila aliyenyweshwa maji machafu hawezi akanywa masafi, maana amezoea kunywa maji machafu. Inamlazimu kwamba atibiwe na kutolewa maji machafu kwanza na kusafishwa tumbo lake, kisha apewe maji masafi. Maji machafu yana udhuru, yatakudhuru ndani yako. Licha nje yako utaonekana kwamba wewe ni yule yule, lakini ndani unaumia, ndani una maumivu, ndani huna amani, ndani huna furaha. Ni kwa sababu umenyweshwa maji machafu. Heri yeye atakayechagua kuepukana na vyanzo vya maji machafu. Heri yeye atakayechagua kushinda mbali na dhambi na kuwakwepa wale walio ni vyanzo vya maji machafu. Maji machafu yana uwezo wa kukupa magonjwa mengi na mwisho yana uwezo wa kukuua. Maji machafu ni dhambi. Dhambi ina uwezo wa kukuhangaisha sana duniani na mwishowe ikakuua jehanamu. Maana mwisho wa dhambi ni mauti. Imeandikwa, mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Roho ni uzima wa milele. Kila ayaaminie maneno yangu imenipasa niwe pamoja naye paradiso, nami nimpe karama ile ya Roho ambayo ni uzima wa milele. Tazama naja upesi, nami tayari nimefika kumlipa kila mtu kadiri na matendo yake. Ewe mwanadamu utendaye hila, bora ukajikana mwenyewe nafsi yako, nawe ukanifuata. Ninyi mwadhani kujikana nafsi ni kumaanisha nini? Ni kuyakataa matendo yako ya zamani na kukataa njia zisizo za Mungu na kukataa kila dhambi ya aina yoyote itakayokukaribia. Unapaswa kushindana na dhambi na kuishinda. Imeandikwa, ninyi hamjashindana na dhambi mpaka mkamwaga damu. Bwana wenu Yeshua alishindana na dhambi mpaka akamwaga damu. Naye Yeshua wa pili ampasa pia ashindane na dhambi mpaka kumwaga damu.
Je, ninyi ni bora kuwaliko wana wa Mungu? Ninyi ni bora kumliko Mungu aliye tayari kuangamiza maisha yake kwa ajili ya imani? Jiulizeni kwamba ni upendo wa ajabu Mungu kufanyika mwili, akafanyika laana kwa kusulubiwa uchi wa mnyama ili ukombolewe, lakini bado wewe unamrudisha msalabani uchi wa mnyama. Nani atakayekubali kuteswa mateso yale kwa sababu ya mtu mwingine? Maana ni kitu kitakatifu kinapata taabu kwa ajili ya wale wasio watakatifu ili wafanyike watakatifu, akiwemo wewe ambaye unanitazama. Sikilizeni habari njema iletayo wokovu kwa wote, kuanzia kwa Waafrika, wazungu, kila kabila. Imeandikwa, mwanadamu amewekewa kuishi mara moja, baada ya kuishi ni hukumu. Hamna mwanadamu bora zaidi ya mwingine, bali utakatifu hubadilisha. Utakatifu huleta matabaka baina ya wanadamu. Yeye atendaye sana amepaswa kulipwa sana, bali yeye atendaye kidogo hajapaswa kulipwa. Kuna uokovu wa kujiokoa na kuna uokovu wa kuokolewa. Paulo aliokolewa na Bwana kupitia nuru iliyomwangaza akitoka kule Damascus. Paulo aliokolewa na Bwana kupitia ile nuru. Wewe umeokolewa na nani? Wale tulioandikwa kwenye Biblia hii yote waliokolewa na mwana wa Adamu, ndiye aliyewahubiria, hawakuhubiriwa na mhubiri mwingine. Kwa hiyo kila atakayesikiliza sauti ya mwana wa Mungu imempasa yeye afanyike mwana wa Mungu. Kila atakayesikiliza sauti ya nabii imempasa yeye kufanyika kama nabii, maana sauti ya mtu ni roho ya mtu. Kwa hiyo atakayesikiliza sauti ya mtume imempasa kufanyika mtume. Atakayesikiliza sauti ya mwinjilisti imempasa kufanyika mwinjilisti. Enyi ulimwengu, ni kitambo kidogo mtaangamia kama nyakati za Nuhu. Walidhani kwamba falsafa zao za dunia zitawasaidia. Walidhani wokovu wao wa aina ya wokovu waliokuwa nao utawasaidia. Ukiona Mungu anatenda jambo jipya katikati, lifate hilo. Maana upya wa kitu, mbingu ni mji mpya wa Yerusalemu, unaitwa mji mtakatifu, mji mpya, Yerusalemu mpya, sio Yerusalemu mzee, Yerusalemu mpya. Kuna mzee ambayo tena haipo wala haina maana wala sio makao ya mtu. Kwa hiyo ule uokovu ukija kwenye maisha yako ukutane na aina ya uokovu ambao haujawahi kutana nao tangu uanze kumjua Mungu, jua kwamba huyu ndio Mungu. Kwa maana Mungu matendo yake yanapita fahamu na akili zetu. Sasa kama yanapita fahamu na akili zetu, ina maana pia uokovu wake ni baadhi ya matendo yake yanayopita fahamu na akili zetu. Ho dairekerebota rado kado seda masa kadisiga. Nasoma hata awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Paulo alikuwa anatafuta kulitesa kanisa. Kanisa ni nani? Kuna watu ambao wanamjua Mungu lakini wanamtesa Mungu. Ole wao wanaonijua na kunikataa, maana hukumu yenu ni kubwa kuliko wasionijua na kunikubali. Wengi wataisikia sauti hii na kuikubali, lakini ninyi mmeniona na mmeshindwa kusadiki. Mtampendaje Mungu msiyemuona? Kama mmeshindwa kusadiki Mungu mnayemuona, utaishije na Mungu usiyemuona wakati umeshindwa kusadiki Mungu unayemuona? Utampendaje Mungu aliye kwenye umbile tofauti na wewe wakati wewe mwenyewe umeshindwa kumpenda yeye aliye kwenye umbile sawa na wewe?
Utamwabuduje Mungu ambaye haonekani, hapatikani, yupo sehemu tofauti na ufalme wa Yerusalemu mpya, wakati umeshindwa kumwamini yeye ambaye Mungu akaa ndani yake? Sikilizeni enyi wanadamu, na mpate kufumbuka macho yenu, nanyi mpate kujua kwamba nguvu za mbinguni zimeshuka katikati yenu ili kuwachukueni mbinguni. Nguvu za mbinguni zimeshuka katikati yenu ili kuwatwaeni mbinguni. Unyakuo hautokei hivi hivi. Kunapaswa muwe na nguvu hapa chini za kuwapelekeni, na hizo nguvu zitoke mbinguni. Ndipo mfalme wa mbinguni ameshuka, simba wa kabila la Yuda ameshuka, ili nanyi awape nguvu alizo nazo. Imenipasa baada ya kuhubiri nikamilishe unabii kwa kuuawa, nami kwa siku 3 unusu nitakuwa nimelala nje pale kwenye mji wa New York City kwa siku 3 unusu. Siku ya nusu hiyo ndipo tena nitainuka. Ninavyowaambia hivi, haya mahubiri yatakuweko kama shahidi, maana hakuna mwanadamu anishuhudiaye mimi. Mimi sipati utukufu kwa wanadamu, bali nitauvaa ule utukufu wangu niliyoutoa kabla kuja kwenye dunia hii ya sasa. Nitavaa utukufu ule niliokuwa nao kabla misingi ya dunia hii. Nao huo utukufu nalikuwa nao pamoja na Baba, kwa kuwa Baba alikuwa ndani yangu, nami nalikuwa ndani ya Baba, nami na Baba tulikuwa umoja. Haleluya, glory keribosaya ri rai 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 sika mola glory radia saya mola glory radia saya. Ni upendo wa ajabu, nguvu takatifu za mbinguni kushuka katikati ya dunia na kutaka kuwaokoeni. Bali ni aibu kubwa mwanadamu kushindwa kushikamana na hizo nguvu. Ni aibu kubwa Mungu kujaribu kukuokoa na kukataa wewe. Ingefika siku ya hukumu, mataifa wangesema, tuliambiwa mwana wa Adamu ni mzungu, tuliambiwa Mungu ni mzungu, sisi ni shetani. Lakini sasa hamna udhuru. Isaya 45 mstari wa 19. Sikusema waziwazi mahali katika nchi ya giza. Mungu anasema ndani ya kinywa cha Isaya, Roho Mtakatifu, sikusema waziwazi mahali katika nchi ya giza. Inamaanisha kuna mahali kwenye nchi ya giza Mungu mwenyewe atashuka na kukaa hapo, naye atasema. Isaya mwenyewe pia tena Mungu akatabiri, Isaya 18, nchi gani ya giza atakayokuwa nayo? Ole wa nchi ya uvumi wa mabawa iliyoko mbali kupita mito ya Kushi. Hiyo ni nchi ya Kenya. Haleluya. Watu wanaona kama unabii wowote hauwezi ukawa unagusa Afrika ama popote, lazima uwe Israeli. Yaani ni kwamba Mungu ni Mungu wa Israeli peke yake. Ndio maana Yehova Mungu wa Israeli. Kwa hiyo basi sio wako. Basi kama Mungu ni wa Israeli peke yake, imewapasa mwache kumwabudu, maana mnamwabudu Mungu wa wenyewe. Lakini kama Mungu ni muumba dunia yote, naye ndiye Mungu wa ulimwengu mzima, basi anaweza kuishi popote na kwa wakati wowote na kwa rangi yoyote. Kama Mungu aliumba Kenya, anaweza ishi Kenya. Kama aliumba Tanzania, anaweza ishi Tanzania. Anaweza ishi Rwanda, anaweza ishi Marekani. Kama ni Mungu wenu basi, si mnaamini ule Mungu wa Israeli ndo wenu? Kama kweli mnaona kila kitu alichokisema ni cha Israeli tu, Basi pia yeye sio wenu, ni Muisraeli. Mwacheni Mungu wa wenyewe. Mungu alikuumba wewe unayenitazama. Ndiyo maana Biblia hii sio ya Israeli. Lazima ikutokee tu wewe na itoe matendo matakatifu na inyoshe mapito yako na uoshwe kwa damu ya mwana-kondoo. Damu ni fumbo la kumaanisha kwa roho ya mwana-kondoo. Roho Mtakatifu akikujaa ndo umeoshwa kwa damu ya mwana-kondoo. Nawe sasa upo safari, yaani umeshafika bandarini. Tuonane bandarini milele. Umeshafika bandarini kuelekea kwenye uzima wa milele. Unasubiri tu feri ya kukuvusha ng'ambo kule. Kule ng'ambo ya bahari tutaimba wimbo ule mpya, wimbo wa furaha. Umesubiri tu kuondoka ukiwa umejawa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu watu wanadhani ni lugha tu. Ukiona ninahubiri unanielewa na nahubiri vitu vya ndani, huyo ndio Roho Mtakatifu. Alafu utafika viwango utaanza kunena. Sio kwamba ufike tu leo, kesho huyo ndio roho ambaye unataka. Kuwa na tamaa, usiwe na tamaa ya kujawa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hatamaniwi, bali Roho Mtakatifu anasubiriwa. Ukiwa na njaa, kiu na tamaa kubwa ya Roho Mtakatifu, utaishia katika dhambi, tena utavunjika moyo. Roho Mtakatifu anasubiriwa. Mitume wanawaambia teri, yani subirini Yerusalemu mpaka ile ahadi itokayo kwa Baba itakapowajilieni. Subirini. Hawakuambiwa tamanini, waliambiwa subirini. Kwa hiyo pia wewe subiri. Kwanza una neema. Mitume wako wanaelewa haya maandiko. Walianza kuelewa wakati wanakaa Yerusalemu wakisubiri Roho Mtakatifu. Ndio sasa walikuwa sasa wanaelewa Biblia na anawafunza tena. Ye God rese mese mese saya mese mese kaya. Ndiye anawafunza tena. Hapewe sifa Yeshua. Kwa hiyo wewe una bahati kubwa, unaelewa. Na una bahati kubwa, ukielewa lazima Mungu atakuokoa. Maana wasioelewa ndo uokovu ni mgumu kwao. Lakini yule ambaye anaelewa tu maneno haya yote, maana haya maneno ni kuambiao, ndo Roho Mtakatifu anayestahili kukaa ndani yako na kunena kwa lugha. Haya maneno ndo matendo. Haleluya. Ndio maana utaona mtu aliye na Roho Mtakatifu ukianza kumgombanisha kama ako viwango vya juu, shetani ameingia mtu kukusumbulia uokovu. Utashindwa kuongea kwa Kiswahili, utaanza kuongea kwa lugha. Utaanza kuongea le bri godra lima saila aila ai. Yaani lugha inasema sitajibu bali nitatimiza maandiko. Yaani hiyo maneno yanatamkwa ili yaje yawe nguvu kwako itakayokusaidia kushinda jaribu hilo. Ndio maana kama umejawa na Roho utaona ukitamka tamka kila wakati. Haleluya. Ndio maana mnaambiwa tafakarini. Ukitafakari pia ni nguvu inayofanyika ndani ya miili na roho zetu. Lazima tuwe a holy package. Lazima uwe mtakatifu sana kuliko sana. Utakatifu hauji kanisani. Utakatifu ni kitu binafsi. Hausiki familia, hausiki mjumbe, hausiki mtu yoyote. Asiyenielewa, anayenielewa hausiki, bali ni mimi tu. Niokoe roho yangu. Ndio maana mbele za Mungu sio mbele za mchezo. Ukiingia ndani ya maombi lazima umuone Mungu kwenye level fulani za kutisha. Ndio pia huyo Mungu akutokeze kwenye level za kutisha. Lazima ukiingia ndani ya maombi, niliwafunza maombi nikirudia sana. Usiende kuombea familia, huo maombi hayaokoi. Maombi yanatunza utakatifu ndani ya mtu. Sasa mtu hajaokoka, wewe unaanza kumwombea wokovu. Yaani unajaribu kutunza dhambi ndani yake, kwa sababu angekuwa mtakatifu ungetunza utakatifu. Ndio maana Paulo akamwambia ombeane ninyi kwa ninyi. Yaani anawakataza msiombe mtu mwingine.
Ombeane ninyi kwa ninyi. Mtu aliye na nguvu za Mungu ndani yake ndiye anaombewa. Hawa wengine ni injili ndio inaokoa. Maombi yanatunza utakatifu na kuzingira dhidi ya uovu wa ibilisi. Hasa kama unasema umeokoka na uombi, unatunzaje neno langu ndani yako? Maombi pia ni activation power. Ni kitu ambacho kina activate. Activate inamaanisha nini? Activate ni kitu ambacho kinaamsha nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Maombi. Maombi pia ni kitu ambacho kinakulinda dhidi ya wizi wa shetani wa neno la Mungu. Maombi pia yanaandaa moyo wako kupokea nguvu za Mungu ndani yako. Maombi pia yanaua dhambi ndani yako. Maombi yanakusaidia kuishi uungu. Yanakusaidia kuwa na mawasiliano na nguvu za Roho Mtakatifu. Yise, yise masi, yise rabi, yise rabi, yise rabi. Mesa God, re bre sai kai tai ti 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 sa. Asante. Mpate kubarikiwa, neema yangu iwe juu yenu, nanyi mpate kutukuzwa katika ule utukufu naliokuwa nao pamoja nanyi tangu mwanzo wa ulimwengu. Mola glory, mola glory, mola glory.